Tutafanya dhambi wakati tunashinda uchaguzi, alafu tutaenda kutubu na Mungu atatusamehe tu. Tutaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, unajua tulikuwa tunataka tupate haki. Sasa tunaweza tukawa tumecheza cheza rafu huko na nini, tusamehe. Na huwa anasamehe. Sawa sawa.
Wengi wanajiuliza ni vitu gani ambavyo Chadema watafanya kwa ajili ya kuweza kushinda uchaguzi, wakati tunavyojua ni chama ambacho kweli kina wanasiasa wengi, lakini si vile ambavyo watu wanavyofikiria kwa mapema zaidi Chadema kuweza kuingia madarakani, kwani chama tawala kimejenga misingi imara kweli kweli. So wanaposema kwamba tutafanya fanya dhambi then tutaenda kutubu, ni kama vile kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kuna comment nyingi, lakini kwa kile ambacho anachokizungumzia Tundu Lissu ni kama vile wamejizatiti kuweza kufanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria, lakini pia itakuwa ni kinyume na maadili kabisa ya kimungu, kwani tunavyojua kutubu, mtu atubu tu kama amefanya mema. No, mtu anatubu pindipo anapofanya dhambi. Kwa hiyo naye amesema kwamba watatubu ili kwa ajili ya kuweza kufutafuta dhambi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kitakachokuwa kinaendelea behind, hatujui ni kitu gani, lakini wengi wameweza kushtuka na kuona namna gani vipi, kwani vyama vya siasa havieleweki, huku wengine wakisema huenda pia na vyenyewe vinahusika kwenye issue nzima ya utekaji. Yani watu wakawa wanalalamika kwamba jeshi la polisi, lakini huenda kwao wao wenyewe pia wanahusika kwa namna moja au nyingine katika issue nzima hiyo. Yanayosema ni mengi na hatuwezi kuyapa yote kipaumbele, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hii kauli ambayo sasa hivi iko very viral, yani ina trend kutokana na hiki ambacho yeye alichokizungumzia. Huenda ukachukulia kwamba ni maneno tu simple ambayo ameyazungumza, lakini ni maneno mazito sana kwa wale ambao wanafuatilia issue nzima ya kisiasa. Na unapozungumzia swala kama hili, basi jua unazungumzia kitu kwa upana zaidi, kwani taifa sasa hivi halipo katika hali nzuri, yani hali sio shwari. Kwa hiyo mwanasiasa yoyote anapotoa neno basi huwa ni neno ambalo linafikirika sana. Kufuatia kipindi hiki bwana cha uchaguzi ambacho kinakuja bwana, matukio ni mengi mengi sana sana sana. Utekaji umekuwa ni jambo ambalo linapigwa vita kila siku, na baadhi ya watu wakiendelea kuokotwa kutwa kucha. Mtu anachukuliwa na watu ambao wanajitambulisha kwamba ni mapolisi, lakini baada ya siku mbili tatu basi mwili unaokotwa ukiwa hautambuliki kabisa, lakini ukiwa na makovu ya kuonesha kwamba huyo mtu alipitia changamoto ya kupigwa ama kifo chake kilikuwa ni kifo cha mateso hivi na vile. So bana, hii kauli ya Lissu wewe unaifikiriaje ama wewe unaionaje hiki alichokizungumza, hata kama ni kuweza kutengeneza ajenda kwa ajili ya kuweza kuwashauri watu ama kuwashawishi watu waweze kufanya mabadiliko, lakini hii kauli yake ya kusema kwamba wako tayari kufanya lolote kwa ajili ya kuweza kushinda, yani hata dhambi, alafu then watatubu, hii kauli wewe unaichukuliaje kwamba ni dhambi gani ambayo anaweza akafanya? So bana, drop comment hapo chini utuambie wewe hapo unahisi Chadema wanaweza akafanya dhambi gani? Basi drop comment, tutakomentisha kinoma noma. Kama utakuwa pia umesubscribe, lakini pia umeturn on notification kwa ajili ya kuweza kupata habari kama hizi. Bye bye.
Kama ukiwa mpole itakula kwetu. Mimi nataka tushinde uchaguzi, tutafanya dhambi wakati tunashinda uchaguzi, alafu tutaenda kutubu na Mungu atatusamehe tu. Tutaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, unajua tulikuwa tunataka tupate haki. Sasa tunaweza tukawa tumecheza cheza rafu huko na nini, tusamehe. Na huwa anasamehe. Sawa sawa.
Mimi ninawaza tu, ninawaza kimoyomoyo kama Mtanzania wa kawaida tu. Hivi dhambi ya kujiteka, kutekana na kuwaua wenzenu ili mpate kiki ya kisiasa, ili mfanye lolote muweze kushika madaraka, kushinda uchaguzi, inatubika mbele ya Mwenyezi Mungu? Viongozi wa dini mje hapa, mashehe, maaskofu mje hapa mtueleze.